Yanaendelea na tunaamini haki itasimama. Haki huchelewa, lakini bado itasimama. Unaweza ukapitia madhara mengi, ukapitia kifo, ukapitia kujeruhiwa, ukapitia mazingira mengi sana magumu, lakini bado haki itasimama.
Ndio.
Hata kama ni miaka 100, haki itasimama. Hata tusipokuwepo sisi, bado yenyewe haki itasimama. Mimi naamini kabisa kwamba mzee hajatufundisha tabia mbaya.
Naam.
Siku zote katufundisha kuhusu unyenyekevu, utiifu, namna gani tutaweza kuishi na mtu mwingine ama kusaidia mtu mwingine. Hayo ndio ambayo anatufundisha kwamba saidieni jamii. Kwa hiyo mazingira kama hayo ndio ambayo tunapambana kuishi sisi kama sisi, na ndio maana hii familia kaijenga, imekuwa kama familia ya baba mmoja na mama mmoja, na asilimia kubwa kikosi kazi walikivunja Jumapili, nafikiria mimi sikuwepo.
Amen. Jumapili.
Jumapili ndo walikivunja kikosi kazi cha Injili saa 7 mchana walikivunja, lakini sisi kama familia basi tunajengana kwa mawili matatu, na kwamba namna gani familia izidi kuendelea mbele.
Ndio. Ndio.
Na naamini kabisa kitu tulichofundishwa sana ni ile Luka 10 mstari wa 35 ambayo inazungumza kwamba kuhusu Msamaria. Sisi tumejengwa kama Wasamaria. Kwa nini tunapitia madhara haya? Kwa nini mzee wetu anapitia madhara haya? Anapitia haya kwa sababu ya Usamaria. Anapomwona mtu mwingine anaonewa, lazima apige kelele.
Ndio.
Anapoona mtu mwingine anadhulumiwa, lazima apige kelele. Kwa nini lazima apige kelele? Ni kwa sababu tu Biblia na yeye ni mtu wa Mungu inamwagiza afanye hivyo kama Msamaria mwema. Na anauliza jirani yako ni nani? Ni yule aliyeenda kumsaidia, kwa sababu alikuwepo kuhani, alimuona mtu amejeruhiwa, alipita. Alikuja Mlawi naye akapita.
Pita pembeni. Ndio.
Akaja Msamaria mwema ambaye hajaweka hata Biblia kwa pani.
Mm.
Yeye kapita tu hapo, kamuona mtu amejeruhiwa, hakusubiri kwamba mpaka nipate kibali wapi ndo nikamsaidie huyu mtu atakufa. Ikabidi ambebe na kumpeleka mahali kwa sehemu ya matibabu. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu, kuhusu kusaidia watu wengine hapahitaji kibali cha mtu fulani. Kutenda mema hakihitaji kibali, bali uovu, ukitaka kufanya uovu ndo unahitaji kibali, kwa sababu nyuma yake una madhara, lakini wema nyuma yake una uponyaji.
Ndio.
Hivyo siku zote tutasimama kama watu wa Samaria wema kwenye mazingira yoyote, ingawa kudhurika na madhara tutayapata sana, lakini Mungu bado atashinda tu.
Naam.
Siku zote Mungu atashinda, tusiwepo tuwepo, Mungu atashinda. Mungu atasimama tu kwenye mazingira yoyote.
Amen, amen.
Kwa nini unakuta tunapitia kwenye mazingira haya, lakini bado ujasiri umo? Ujasiri umo kwa sababu tunachokitetea sio kiovu, ni mazingira yaliyo mema ama ya kumsaidia mtu mwingine. Hivyo kuhusu kutenda wema sitaacha na wala hatutaacha. Kuhusu kusaidia watu wengine hatutaacha.
Amen.
Tumeshajengewa hiyo tabia. Mwingine atachukua watu wawili, mwingine atachukua watu watatu, mwingine saba, mwingine kulingana na, unajua watu wanasema eti tunaposaidia watu tuna uwezo sana. Kwa hiyo anamkomoa Mbarikiwa kwamba anajifanya na hela sana kwa sababu anasaidia watu. Huwezi kumkomoa mtu kwa sababu anatenda wema.
Kweli kweli kweli.
Wanauliza wanasema hivi hela anapata wapi za kusaidia watu? Jamani, 5,000 kweli utaikosa ya kumsaidia mtu mwingine?
Hawezi.
Kwani Mbarikiwa anasaidia watu kwamba anampa mtu milioni 1, anampa 500,000, anampa laki ngapi? Kwanza anatusaidia akili.
Yeye nipe 20.
Alichotusaidia sisi ni akili. Tuna na ufahamu wa kwenda kufanya kazi, kupambana. Kila mtu anakuwa na uwezo wa kujitegemea. Tena tunajifunza hadi kutunza fedha.
Naam.
Na kama hautunzi fedha, anatushikia ye mwenyewe na kutusimamia kwamba nendeni mkafanye kazi, na tunafanya kazi, na tukirudi jioni anatuuliza leo umepambana na nini, umefanya nini, na kile na matumizi umetumia nini. Ukila chipsi sana nakwambia haya, ufai kushika hiyo hela, lete nikushikie. Kwa tunashikiwa hela, ningaje ni watu wazima, lakini tunashikiwa hela.
Naam.
Na baadaye tunajikuta tunakuwa na mitaji mizuri mikubwa. Kwa nini? Ametutengenezea mazingira hayo. Kwa hiyo mtu kama huyu, kwa nini hata kwenye hatari kubwa kiwango hiki, lakini bado kundi lipo la watu? Ni kwa sababu tu tumesaidiwa akili, ama niseme tumesaidiwa wepesi wa akili ama wepesi wa maisha.
Amen. Amen.
Hivyo mazingira yetu sisi bado tutaendelea. Mimi nitamshika mkono mwingine na wewe mwingine utamshika mkono mwingine, ndivyo tulivyorithishwa. Na hapa kila mtu ana mtu wake wa kumshika mkono hapa, sio kwamba Mbarikiwa tu ndo kawabeba wote hawa. Mbarikiwa alisaidia watu wawili wachache, nao wakashika mkono wakashika mtu mwingine mkono.
Aliposaidia wachache tukaendelea.
Hivyo mazingira hayo hatuwezi kuyaacha hata kidogo, hata tuambiwe kwamba sijui mazingira yetu sijui yakoje, nyie mnajifanya mnajidai. Hakuna mtu anayejidai kwenye haki. Siku zote haki itasimama. Asanteni sana. Kesi tarehe 27 ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 10 patakuwa na kesi hii ambayo tumekuja leo. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.